Salilanga, sali, sali, salilanga, sali, sali.
Let's go, let's go. Praise God with me. Hallelujah. Come on, clap your hands.
Tukuza Bwana na mimi
Let's go, clap your hands. Ah, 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 ah. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Come on, dance with me. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu
pamoja na mimi.
Najisikia salama, najisikia salama nikiwa mikononi mwako, najisikia salama, najisikia salama, najisikia salama nikiwa mikononi mwako, najisikia.
Yoshua, nitakuwa pamoja nawe.
And because Joshua already knew how God can operate,
Na Yoshua alijua jinsi Mungu anaweza kufanya kazi.
because he saw everything that God did in Egypt.
Aliona yote ambayo Mungu alifanya huko Misri.
When the Israel left Egypt,
Wakati wa Israeli walitoka Misri,
they have experienced what God was able to do.
walikuwa na uzoefu na kuona kile ambaye Mungu aliweza kufanya.
And the powerful men on earth could not even stop the children of Israel.
Mtu mwenye nguvu hapa duniani wakati ile angeweza kuzuia, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye nguvu.
Because God is powerful. Glory House, I'm here to announce you.
Wana Glory, nawaambia kwamba
It does not matter who's this powerful man who's trying to stop you from accomplishing what God has promised.
haijalishi ni mtu mwenye nguvu gani ambaye anajaribu kusimamisha.
It does not matter whoever is trying to stop you from your destiny.
Haijalishi ni nani anaweza kujaribu kuzuia.
Witchcraft or circumstances in your life will not stop what God has promised you. Are you hearing me?
Hali ama uchawi iweze kuzuia maisha yako.
Are you hearing what I'm saying? When God speaks, it does not matter what the enemy can plan against you.
Wakati Mungu ananena, kuna watu wako hapa inahitaji usamehe.
If you forgive, God will bless you.
Ukisamehe Mungu atakubariki.
I don't know to who I'm speaking to.
Sijui naongea na nani?
You need to forgive.
Nahitaji kusamehea.
Are you following me?
Unanifuata?
I don't know to who I'm speaking to, but you need to forgive.
Nani naongea naye? Inatakana usamehe.
You need to align your life in order.
Lazima uweke maisha yako sawa.
Ask God to realign you back to Him.
Omba ya
Jesus. I need you, Jesus.
anini,
Beloved, I want you to pray for what you're looking for.
nataka uombe kile unahitaji.
I want you to believe in God with me. I want you to ask that which is in your heart.
Amini Mungu. Kuomba kile unaamini Mungu.
I want you to ask God to bless you.
Uliza Mungu akubariki.
Your life cannot remain the same.
Maisha yako isibaki kama ilivyo.
I want you to pray.
Sijui ni nini unahitaji.
Pray like you have never before.
Omba, oh, uombe.
Open your mouth and pray. Pray, beloved. Pray. Pray. Pray.
Fungua kinywa chako.
Pray for your family. Pray for your parents. Pray for your job.
Omba kwa ajili ya unahitaji Mungu.
Pray for your business. Pray.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I pray for open doors.
Now naomba
I pray for elevation. I pray that God will deliver you. I pray that God will open the doors that are closed. In the mighty name of Jesus. You are blessed. You are highly blessed.
ubarikiwe.
You will be the star of your family.
Utakuwa nyota,
You will open the doors for your family.
fungua milango, utakuwa nyota.
You will be the stars of your family. Through you, your family will be blessed. Your church will be blessed. You will be one of the partners of the church.
Utakuwa
You will be one of the partners of the church.
mama na kazi
Because where God is taking you, no man will stop you.
hakuna mtu atazuia.
You will be the partner of this church.
Kuwa
What God will do in To start a business.
Sijui kama utaanza biashara.
I don't know if you need to start a business.
Sijui kama utahitaji kuanza biashara.
But man of God, this is what I have in my heart for you.
Hii ndio nasikia.
God will bless you.
Mungu atakubariki.
Because you serve the man of God that I served,
Unaitumikia Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye namtumikia.
I will give you a seed.
Nitakupatia mbegu.
This is only a seed.
Hii ni mbegu tu.
Remember that.
Kumbuka. Sio kitu.
But I'm giving you this because you serve the man of God.
Nakupatia hii kwa sababu unatumikia mtumishi wa Mungu.
I have been blessed in my life because I serve Pastor Joe, Bishop Joe.
Nimebarikiwa watu peke yake.
I hold a business.
Mtumishi, niko na biashara.
I don't know how to tell you that.
Niko na mabiashara.
God took me from poverty
Mungu alitoa kutoka umaskini na akanifanya ni
and made me who I am. I don't want to talk about me here.
na siongee juu ya mimi peke yangu.
But I'm here to talk about those who are honoring the man of God.
Na naongea na wale ambao wanamheshimu Mungu.
Those who come to church when the man of God is absent.
Wale ambao wanakuja kanisani kama Mungu hayuko.
Those who are serving God when Bishop Joe is not here.
Yako.
Everybody that is in this place.
Hata kama mtumishi yeyote ambaye yuko hapa, kwa sababu
Because you have chosen to be here when Bishop is not here.
wakati askofu yuko,
I prophesy over your life that you will be blessed, blessed, and blessed.
na amuru juu yako, barikiwa na kubarikiwa.
I want you to receive it now in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
Millions will not contain your hands, because millions will be the prophecy of your word.
Mamilioni itakuja katika mikono yako. Kwa sababu milioni itakuja.
You will call millions, and millions will answer you.
Utaosha mamilioni yatakuja katika jina la Yesu.
Every will send back to sender.
Na
Those who try to curse you, you are blessed because you serve faithfully.
wale ambao kulaani, umebarikiwa sababu uaminifu.
And I see all the challenges. I want the business that you will start.
You are blessed. Nataka ile biashara utaanzisha, nataka nione mwaka ujao.
I want to see that next year. Let me pray for you. Father God, I pray for your son.
Nikuombee. Baba, nakuombea mtoto wako.
Father, you can only communicate what you have.
Naweza kuongea na
Because this man serves the man that I serve.
huyu mtu anakutumikia Mungu ambaye anamtumikia.
Because this man honors Bishop Joe that I honor.
Yule anaheshimu mtumishi wa Mungu juu ambaye anamheshimu.
Because this man decided to become a driver
Kwa sababu amejifanya kuwa mwendesha gari wa mtumishi wa Mungu.
of the man of God. I prophesy over your life in the name of Jesus.
Natoa unabii juu ya maisha katika jina la Yesu.
I release that job right now in the name of Jesus.
Ile kazi katika jina la Yesu.
I release that job.
Naachilia utakuwa kichwa.
You will be the head. Your family shall be known because of you. In the name of Jesus. Your family shall be blessed because of you.
Katika jina la Yesu.
You will bless the church.
Utabariki kanisa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Bless your children. Bless your child.
Bariki mtoto wako.
Bless her in the name of Jesus.
Bariki katika jina la Yesu.
Bless her because she's faithful.
Mbariki kwa sababu yeye,
Bless her because she has chosen to be here.
kwa sababu ameamua kuja hapa.
She has chosen to remain here.
Ameamua kukua hapa.
Bless her.
Bariki.
Give her the wisdom that she needs.
Mpatie hekima.
Give her the wisdom that she needs.
Mpatie hekima inahitaji.
Protect her in the name of Jesus.
Muhifadhi.
Protect her.
Muhifadhi.
You are blessed in Jesus' name.
Katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Because you deliver, your family will be delivered through you.
Utaweza ku
The entire family shall be blessed through you.
yako watabarikiwa kwa sababu wewe.
Right now, I come against every curse.
Kuja kinyume na kila laana.
Everything that the enemy has spoken against your life.
Chote ambacho shetani ameingia
I destroy that in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
I destroy that in the name of Jesus. I destroy that in the name of Jesus.
Katika jina katika jina
I destroy it in the name of Jesus.
la Yesu.
I destroy that in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I destroy that in the name of Jesus. I destroy that in the name of Jesus.
Karibu katika jina la Yesu. Lipa
I destroy that in the name of Jesus. I destroy that in the name of Jesus. I destroy every curse.
Altars of the enemy.
Beloved, pray, pray, pray. Don't be distracted.
Every
I want you to pray over there. Pray, pray. Ask God anything. Ask God anything. In the name of Jesus.
in of Jesus.
In the name of Jesus.
Every bondage be broken.
She is blessed. She will be the head and not the tail.
Barikiwe kwa kichwa, sio mkia.
Father, I pray for a special anointing.
Naomba upako
A special upako. I pray for a special anointing. Father, preserve and keep her.
muhifadhi,
The enemy will not reach out to her in Jesus' name.
atamfikia.
Salilanga, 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 ah, Salilanga, Sali, Sali, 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 Salilanga, Sali, Sali.